Mapenzi hisia, mapenzi vita, mapenzi yanagubu, yanagombanisha, mapenzi shida, yanachonganisha, mapenzi yana vingi vya kusikitisha.
Sikutegemea kukuona hapa wakati huu.
Najua kama nimekushtua na kama haukutegemea uwepo wangu, samahani, nitaondoka.
Nancy, mimi sina maana hiyo.
Maana yako ilikuwa ni ipi?
Maana yangu ni kwamba nimeshtushwa tu na ujio wako, maana imekuwa ni ghafla sana.
Jax, tuachane na hayo yote. Mimi nadhani sio muhimu kwa sasa. Nina jambo moja tu na nadhani ni muhimu sana. Jax, unajua mimi nimeshaamua kukuamini wewe na nimewekeza nguvu yangu kubwa sana kwako. Kwa hiyo ni lazima nijihakikishie kwamba mtu ambaye nimemwekea nguvu yangu kubwa ni mtu sahihi.
Ni sawa unachokisema Nancy, na kwa upande wako unaweza ukawa sahihi, lakini kwa upande mwingine unaweza kuwa usiwe sahihi kabisa, kwa sababu kufanya hivyo unaruhusu wivu, na ukisharuhusu wivu tayari unatengeneza chuki, na ukishatengeneza chuki ina maana unazalisha uadui ndani yake, na sehemu yoyote yenye uadui basi ujue kuna vita ndani yake. Je, uko tayari kuona vita ya wapenzi wawili?
Unataka kusema nini Jax? Kwamba nakosea?
Mimi nadhani wewe una nguvu kubwa sana na una akili sana. Kuna njia nyingine za kutumia, lakini sio hii ambayo unaitumia wewe. Hebu jaribu kufikiria kitu kingine cha kufanya na sio hiki ambacho unakifanya kwa sasa. By the way, mimi nilikuwa natoka naelekea kazini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itakupendeza niruhusu niondoke, alafu mambo mengine yote tutaongea baadaye.
Kwa hiyo mimi natoka nyumbani nakuja hapa, unataka uondoke uniache. Ni bora ningefika nikakuta upo, lakini nimekukuta. Jax, basi naomba nipatie muda kidogo tuingie ndani, alafu nitakuacha uende kazini. Twende bana.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba.
Ishiki, nini kinauma mwanangu? Tumbo linauma sana. Pole binti yangu. Sasa wanawezaje kutoka nyumba nzima kuacha wewe unaumwa hapa? Wameenda wapi? Hawa si wauaji jamani. Hivi hali yako hiyo kukuacha peke yako hapa? Huyu mwanamke anatafuta nini mimi? Eh? Wamekupeleka hospitali au wamekuweka hapa kama mzoga? Eh? Hivi anatafuta nini huyu mzee Kikoti jamani? Anataka nimfanyie nini mimi ili anielewe kama sitaki mtoto wangu ateswe? Kwa alikuleta huku uwe mapambo wewe? Sasa kama walikuwa hawajui mtoto wangu, mimi naondoka na wewe leo. Naenda kukuhudumia kama wenyewe wameshindwa kukuhudumia. Mimi sitaweza kukuona unateseka kiasi hichi. Unapata wapi ujasiri huu? Hivyo mzee Kikoti, hivi mtoto kweli yuko hapa anateketea namna hii, mnamwacha tu kwenye kochi wenyewe, mmekaa chumbani mnastarehe. Nguvu hiyo unaikuta wapi wewe? Nguvu hiyo unaikuta wapi ya kukaa chumbani na mke wako, mtoto wangu mimi anateketea kwenye kochi? Hivi umuone anavyogulia hivi? Nataka nikuulize mzee Kikoti, hii damu yako Damu yako hii nauliza, aliyotoka kabisa kwenye kiuno chako huyu. Unamwacha hivi mtoto wangu anateketea hivi? Naomba niondoke naye. Kama umeshindwa kumhudumia, mimi naomba niondoke naye mwanangu. Usinitolee macho, nataka kuondoka na mwanangu.
Nisikilize Bi Tausi, hapa utoke na mtoto huyu, mtoto atabaki hapa hapa. Na kwa taarifa yako tu, mwiba nimeshauona, nasubiri ni uchokonoe utoke.
Haya basi uchokonoe. Mimi ninachokitaka mtoto wangu apone. We huo mwiba, uwe sindano, mimi hainihusu. Ninachotaka binti yangu apone, Mzee Kikoti. Sitaki kumkuta kwenye hali kama hii. Sijui umenielewa? Mwambie huyo malaya wako. Nataka mtoto wangu apone.
Nisikilize, naomba utoke nyumbani kwangu.
Sijamuokota huyo Mzee Kikoti. Mzee Kikoti binti yangu sijamuokota. Usione naongea sana inaniuma. Unajua jinsi gani nilivyopata shida na hawa watoto Mzee Kikoti. Usifikiri siumii. Inaniuma. Ninaumia. Unajua jinsi gani ninavyoteseka na hawa mabinti zangu. Sio kwamba hujui. Hakuna usichokijua Mzee Kikoti. Ninachotaka binti yangu apone, si vinginevyo. Nataka mwanangu apone. Mimi naondoka. Wakati mwingine nikute amesimama huyu. Sasa nimkute hali kama hii.
Mapenzi hisia, mapenzi vita, mapenzi yanagubu, yanagombanisha, mapenzi shida, yanachonganisha, mapenzi yana vingi vya kusikitisha, unayempenda.
Lulu, kumekucha. Ndio safari eh?
Baba. Eh.
Sasa shukuru. Huko unakwenda kwa mume wako. Nakwambia usikilize vizuri. Unakofika kwa mume wako, naomba ukae utulie. Uachane na yale mambo yako yote uliyokuwa unayafanya. Mimi najua kabisa mume wako anakupenda na wewe unampenda mume wako. Ila ni visababu vidogo vidogo unavyovileta vile vya mara mkopo mara nini, yale mambo yale yaache kabisa. Nenda katulie, msikilize mume wako anachokwambia, anachotaka na asichokitaka, achana nacho. Unielewa mwanangu?
Baba, mimi nimekuelewa na nikuahidi tu kuanzia sasa hivi unavyoona ni mwanao niko mpya, yaani kama nimezaliwa tena. Yale mauzauza ambayo nilikuwa nayafanya mwanzo kwa mume wangu sitakuja kuyafanya tena. Yaani naacha kila kitu, naenda kuwa mke sasa, tena mke mwema aliyeshushwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. Unaona nilivyokuwa na swali mchana na usiku kwa ajili yako. Mungu kaitikia maombi yetu. Kwa hiyo nenda mwanangu, usije tena ukanizalilisha. Sitaki tena kusikia neno lolote, sitaki shtaka wala sitaki tena kuja kusikia sijui anao anafanya hivi na hivi. Ukatulie, ukae. Sawa mwanangu.
Sawa baba, mimi naondoka, ila nitakukumbuka.
Haya. Sasa mimi nitakukumbuka.
Haya, bye.
Haya mwanangu.
Baba, nimesahau ungo wangu.
Nini tena? Huu ungo uliweka wapi? Mbona mimi sijawahi kuona humu ndani? Na huu ungo una nini?
Baba bwana na wewe, mimi ule ungo nimeweka chumbani kwangu huko ndani uvunguni wa kitanda.
Uvunguni?
Na hata hivyo pia mimi ungo wangu sikutaka tu mwenyewe utumike. Yaani sitaki utumike na mtu yoyote, na maana kila ninapoondoka ungo wangu naubeba na niko nao.
Nenda kachukue. Sijui ungo una kazi gani jamani. Hey. Yaani ungo umekuwa yani kama nini yani? Yaani anaweza yani aache vitu vyote lakini ungo. Haya, umepata?
Ndio.
Haya, hapo umefurahi. Mama ungo. Haya wala.
Sasa baba, kitu kingine akija Nasra mwambie aniletee begi langu nyumbani kwangu.
Eh.
Nimeliacha begi langu ndani mwa lile la blue. Maana sasa baba asubuhi vitu kurudi navyo vingi naona aibu.
Siku ulivyokuwa unakuja ukaona aibu, ulibeba vyote.
Basi baba na wewe bwana, kwa heri.
Haya, bye.
Haya.
Maana ungo hujasahau naje nao.
Ah, oh, ah.
Halo,
Halo.
habari yako shemeji?
Nzuri, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio.
Shemeji, kwani uko wapi?
Kwa sasa nipo kazini.
Ah, shemeji, mimi nilikuwa nataka tu nikusalimie, maana siku hizi hata simu unipigie.
Shemeji ubize tu labda. Lakini pia nashukuru kwa kuwa umenipigia, umenikumbuka leo, nashukuru sana.
Samahani shemeji kwa usumbufu,
Bila samahani.
mimi nilikuwa nataka nikusalimie.
Shemeji, asante sana kwa salamu yako. Na nashukuru sana kwa upendo wako.
Sawa. Shemeji,
Ndio.
naweza nikapata muda tuonane tuzungumze?
Shemeji, mimi kwa muda wa mazungumzo sidhani kama nitapata muda kwa sasa, maana kuna vitu vimekuwa mchuzi sana kichwani. Kwa hiyo okay, kama nitapata muda mimi nitakujulisha wewe kama.
Shemeji, basi jitahidi.
Haina shida. Na ulikuwa umepanga tuonane wapi?
Shemeji, hata ukija hapa nyumbani hamna shida, si unajua mimi niko single eh? Wewe kuwa na amani, hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua. Au wewe unaonaje?
Sawa shemeji, haina shida. Nikipata muda mimi nitakuja hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo ondoa shaka. Lakini siku ya kuja mimi nitakupigia.
Sawa shemeji, nakutakia siku njema, nasubiri simu yako.
Okay, sawa.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba. Oh, maisha mama, maisha yamemshinda, kila pande amekopa, kila kona wanamdai. Oh, TAFURANI mama tena jamii.
Vipi?
Safi, niambie.
Safi. Huwezi amini huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwangu tena?
Mimi nilikuwa nakuja kuazima hela udugu wangu. Mwenzio nina jambo langu. Unikopeshe.
Wewe tena unataka hela? Na ulivyonizungusha siku ile? Hapana, siwezi kurudia. Nimezunguka sana, nimekutafuta sana, nakuja kwako mara sikukuti. Mungu saidia tu, akaja mume wako ndo akanipa pesa zangu. Hivi Bi Tausi asingekuwa mume wako, pesa zangu ningezipata kweli?
Nisikilize ndugu yangu. Mimi sikuwa na mpango wowote wa kukudhulumu. Haya, ulisikia wapi kama mimi mtu nimdhulumu hela zake?
Sema tu ulikuwa na wewe na mitume wako na Mungu wako, ulipofika pale ukamkuta yule baba akakupa, lakini hata nilikuwa sina mpango wa kukudhulumu. Nisikize nikwambie ndugu yangu, mimi mwenzio nina shida. Mdogo wangu ni stili wangu. Sina mtu mwingine wa kumkimbilia kama sio wewe. Naomba nisaidie kipenzi changu. Mimi nakuhakikishia sitakudhulumu.
Wewe huyo? Hapana. Hata hivyo mume wako alinisisitiza nisirudie tena kukupatia pesa. Akija kujua.
Bibi we, mi sina hata mume. Yule mzazi mwenzangu tuishaachana siku nyingi, isipokuwa anakujaga nyumbani kwangu kwa ajili ya watoto wake. Ila ninachompendea mzazi mwenzangu hataki mimi nizalilike, ndio maana hata akanilipia ile TV. Lakini kwa wakati huu napambana mwenyewe, wala usimtegemee huyo mtu. Ili jeshi la mtu mmoja, nitakulipa udugu wangu, nipe hela hiyo.
Haya, na awamu hii unaleta kitu gani mzamana wako?
Safari nakupa hii simu ndugu yangu.
Bi Tausi we mjanja. Hiyo simu nzima kweli? Maana nishakuogopa wewe.
Hii simu ni nzima na ndo ninayotumia. Tunaenda nyumbani kwako ndugu yangu, unanitolea tu laini naondoka nayo. Hii simu 400,000 dukani, lakini mimi nataka 100,000 tu. Nikija kukuletea unanirudishia simu yangu.
Basa twende. Pesa zipo nyumbani nikakupatie.
Hivyo ndio nilikuwa nataka ndugu wangu jamani.
Ni wewe.
Ehe. Afadhali shemeji nimekuona. Mguu unavyoona unakuja kwako. Yaani haiwezekani mimi uniongopee kuwa Viki amesafiri wakati yupo hapa hapa mtaani. Anazura zura tu kwa mtaani bila sababu za msingi. Eh? Shemeji umenikosea sana. Amesema mimi niongopee.
Hivi shemeji, hata salamu tu inakushinda?
Haina haja ya salamu.
Hivi shemeji, tumefikia hatua tunakutana njiani tunafokeana, unatamba mwenyewe eh? Kama barabara hii uliumba wewe, sio? Mimi nilitegemea utatafuta sehemu nzuri shemeji yangu tukae tuzungumze, kuliko unafika hapa tu unaanza kunifokea. Unamaanisha nini labda? Haya, mimi nilikuwa najua wewe Viki yuko mitaani. Mimi aliniaga Viki anakwenda nyumbani, tena nyumbani mkoani. Wewe umekutana naye mitaani. Viki huyo Viki wa namna gani umekutana naye mitaani?
Yaani mimi sidhani kama wewe ufahamu chochote. Eh? Najua unajua fika kabisa kuwa Viki hajasafiri. Yupo hapa hapa. Nimemuona kwa macho yangu mawili Viki akiwa na jamaa fulani anatembea tembea naye mitaani. Namuuliza Viki, huu nani? Huu nani yako? Viki kimya. Anijibu chochote. Eh? Yaani swala unalifahamu vizuri. Ila tuliamua tu kulificha. Na kwa taarifa yako tu ukae tu ukiwa unajua. Viki nimemchukua yupo nyumbani kwangu.
Shemeji, sikia nikwambie. Mambo mangapi mimi na wewe tunaongea? Mambo mangapi tunasaidiana? Leo tuanze kupanikiana kiasi hichi. Haipendezi rafiki yangu, haipendezi. Wewe ni shemeji yangu, eh? Hata siku ile nakumbuka uliokuja kuleta mali na kutaka kumuoa Viki, wazazi na familia yote ilikataa, lakini mimi nilikinga kifua kuhusu hilo. Eh? Sikujua kama najibebesha gunia la misumari alikuwa kichwani na kipara shemeji. Sawa, haya maisha. Leo hii unatamba mwenyewe. Unajiona wewe ndo wewe. Viki ndo unajua kummiliki. Jua na wazazi. Jua na dada yake ambaye ndo mimi.
Ngoja shemeji nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kwa hili jambo unalifahamu vizuri tu na unajua kama Viki hajasafiri. Eh? Na sio Viki tu, hata yule mzee nimemkuta naye na imani kwa unajua. Na yule sio baba yake, ni mpenzi wake. Semaje unafahamu? Ili swala wewe unalifahamu vizuri tu. Eh? Mimi sio mtoto mdogo wa kuniongopea. Ina maana kusoma sijui hata picha sioni. Eh? Iwe moto ni jambo kulifunika funika. Ila fresh mimi naenda. Cha kuzingatia, Viki yupo nyumbani kwangu.
Kumbe Viki yupo nyumbani kwako. Alafu unakuja hapa unanienjoy. Mtajua na wenyewe ni mambo haya hayanihusu.
Ah, oh, ah. E Mungu Baba, hukuniumba niteseke.
Unajua nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumisi pia.
Mchezo wako siku hizi umekuwa na mambo mengi sana. Unasema umenimisi alafu kona kona nyingi sana. Kwani kuna tatizo?
Jax, wewe si ndio umenifanya niwe hivi?
Wewe ndio chanzo cha mimi kubadilika kuwa hivi.
Sasa kama mwanaume anabadilika, wewe pekee si ndio ambaye unapaswa kumbadilisha, kumweka katika mstari na njia ambayo unaitaka wewe. Usipofanya hiyo kazi, unafikiria nani anaweza kuifanya?
Nikubadilishe vipi? Kila nikijitahidi kukubadilisha, wapi? Nachoka. Unataka nifanye nini?
Huenda bado kuna vipengele ambavyo unafeli. Kama utakaa chini na kufikiria kitu gani cha kufanya, basi mimi ni mwepesi sana kubadilika. Wewe fikiria tu mwenyewe utajua. Mimi nadhani tutaonana baadaye.